Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Ikiwa ni siku 286 zimepita, ni sawa na miezi 9 akiwa anasota kwenye gereza la Ukonga, Tundu Antipas Lissu, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, leo hii ni siku ya kumbukizi ya siku yake ya kuzaliwa. Happy birthday Tundu Lissu. Tundu Lissu ni mwanasiasa maarufu nchini Tanzania anayejulikana kwa ujasiri wake katika kupambana na ufisadi na ukiukwaji wa haki za binadamu. Tundu Antipas Mughwai Lissu alizaliwa tarehe 20 Januari mwaka 1968 katika wilaya ya Ikungi mkoani Singida. Alisoma shule ya msingi Mahambe na baadaye kujiunga na shule ya sekondari ya Ilboru Arusha ambapo alihitimu mwaka 1983. Lissu alisomea sheria katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, yaani UDSM, na kujiunga na harakati za kisiasa akiwa na umri mdogo. Tundu Lissu alifaulu vizuri na kuingia kidato cha tano shule ya sekondari ya Galanosi Tanga. Akiwa Galanosi akapewa wenyekiti wa kamati ya taaluma. Hata hivyo akakorofishana vibaya na mwalimu wa taaluma na kuvuliwa cheo hicho. Akiwa kidato cha sita mwaka 1988 kulikuwa na disco la sherehe ya graduation. Kidato cha sita wakaruhusiwa kwenda kucheza na Korogwe Girls, lakini kidato cha nne wakakataliwa na wakaambiwa wataletewa taarabu shuleni hapo. Lissu aliona huo ni uonevu, na daima shuleni hapo alichukia mno mwanafunzi mwenzake kuonewa hata kama ni wa madarasa ya chini. Hivyo akaandika waraka, Taarabu for was interest. Lissu hakuandika jina lake kwenye waraka huo, akaubandika kwenye ubao wa matangazo usiku. Walimu walipouona walichukia sana na wakachunguza na kuhisi mwanafunzi pekee aliyepinda shuleni hapo mwenye ubavu wa kuandika vitu kama vile ni Lissu tu, hivyo wakamkamata. Walimu wakamwita Lissu mchochezi na hivyo akapewa suspension. Hata hivyo baadaye akarudishwa shuleni na akafanya mtihani wa kidato cha sita. Mwaka 1989 akaenda Mafinga JKT kisha Itende JKT kwa mwaka mmoja. Wakati huo vuguvugu la vyama vingi lilikuwa limepamba moto nchini, huku CCM ikiwa haitaki kabisa kusikia mambo ya vyama vingi. Katiba ya CCM ilikuwa inautambua mkoa wa majeshi, hivyo ilituma uongozi wake kutembelea kambi zote na kuelezea msimamo wa CCM kutotaka kusikia takataka inayoitwa vyama vingi. RPC Omar Maita ambaye alikuwa Rukwa na Kanali Andrew Shija wakitokea mkoa huo wa majeshi wakapangiwa kwenda Itende JKT kuelezea servicemen msimamo wa chama. Walipofika wakaitisha mkutano mkubwa na ukumbi ukawa umefurika kweli kweli. Katika mkutano huo Maita na Shija wakaeleza kwamba sisi haya mambo ya vyama vingi hayatuhusu, haya ni mambo ya wazungu huko Ulaya Mashariki, hivyo tusiyashabikie. Kitu ambacho viongozi wengi hawakukijua ni kwamba miongoni mwa servicemen hao alikuwepo kijana mmoja very bright, mwenye akili kweli kweli, mwenye uelewa mkubwa wa mambo mengi yanayoendelea duniani, asiye na simile kuongea kilichomo akilini mwake. Lissu alikuwa amesikiliza hotuba ya baba wa taifa alipoongea na Baraza Kuu la Umoja wa Vijana wa CCM Mwanza wiki chache kabla mkutano huo wa kina RPC Maita. Mwalimu alikuwa amesema wanaudhani mageuzi hayatuhusu bali yanazihusu nchi za Ulaya Mashariki pekee ni wajinga, kwani Tanzania sio kisiwa. Muda wa maswali ulipofika, huku wengi wakiamini hakuna atakayekuwa na ubavu wa kuuliza swali, Lissu bila kuogopa na kwa ujasiri wa hali ya juu ambao haukuwahi kuonekana hapo Itende JKT akanyosha mkono. Servicemen wenzake waliokuwa wakijua misimamo yake isiyoyumba walijitahidi kumshusha mkono bila mafanikio, huku akitumia lugha kali bila kumuunya maneno kama kawaida yake. Lissu aliwauliza viongozi hao, je, mjinga ni baba wa taifa aliyesema mageuzi ya vyama vingi yanatuhusu au ni nyie mnaosema hayatuhusu? RPC Maita kwa wajihi ni mweupe sana, lakini swali hilo lilimbadilisha na kuwa mwekundu. Ghafla binivu, maafande akamkimbilia Lissu kutaka kumkwida kwa kosa la kutukana meza kuu. Bahati nzuri, Kanali Shija akawa na busara na akawazuia na kuambia, huyo kijana Lissu yupo sahihi, kwani hicho ndicho alichosema baba taifa. Huo ndio ukawa mwisho wa mkutano huo. Baada ya songo mbingo na tafrani hiyo ya kipekee siku hiyo, maafande wote wa Itende JKT wakaanza kumwogopa sana Lissu, wakiamini yeye ni mtu wa usalama wa taifa, na akawa hapangiwi tena kazi, bali akawa anakula shushi hadi kumaliza muda wake. Kutokana na kufaulu vizuri kidato cha sita, Lissu alijiunga na kitivo cha sheria mwaka 1991 UDSM, huku akiendelea na harakati zake za kupigania haki za wanafunzi na akajiunga na NCCR Mageuzi.
Miaka hiyo chama hicho kilikuwa chini ya mmoja wa viongozi waliowaipendwa mno nchini, Augustino Mrema. Ndicho kilikuwa chama kikuu cha upinzani nchini. Baadaye mwaka 1995 Lissu akaenda kusomea shahada ya uzamili chuo cha Warwick, UK. Alipofika huko akaomba ruhusa aje kugombea ubunge Singida Mashariki. Lissu alipomaliza masomo yake mwaka 1997 alirejea na kufanya kazi ya sheria Arusha. Baadaye akaoa na kuhamia Dar es Salaam. Akawa mmoja wa wanasheria wa chama cha wanasheria cha mazingira LEAT pamoja na Dr. Rugemeleza Nshala na Alex Shauri. Lissu alikuwa mbunge wa Singida Mashariki kupitia chama cha upinzani, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kuanzia mwaka 2010 hadi mwaka 2020. Katika kipindi chake cha ubunge alijulikana kwa kupambana na ufisadi na kutoa sauti yake dhidi ya serikali, hasa wakati wa utawala wa Rais John Joseph Magufuli. Alikuwa pia mwenyekiti wa Chadema kuanzia Januari 2025. Katika mwaka 2017 Lissu alinusurika jaribio la mauaji baada ya kushambuliwa kwa risasi zaidi ya 16 mjini Dodoma. Tukio hili lilizua maswali mengi kuhusu usalama wa wanasiasa wa upinzani nchini Tanzania. Baada ya matibabu ya muda mrefu nchini Kenya na baadaye Ubelgiji, Lissu alirejea Tanzania mwaka 2020 na kugombea urais kupitia Chadema, ingawa hakushinda. Lissu amekuwa sauti muhimu katika harakati za kudai demokrasia, utawala sheria na haki za kiraia nchini Tanzania. Anajulikana kwa ujasiri wake wa kukosoa serikali na kuhamasisha umma kuhusu masuala ya haki na uwazi. Kwa ujumla, Tundu Lissu ni mfano wa ujasiri na kujitolea katika siasa za Tanzania na mchango wake utaendelea kuwa muhimu katika historia ya nchi hii. Mpaka hivi sasa Lissu bado yuko nyuma ya nondo katika gereza kuu la Ukonga jijini Dar es Salaam. Sisi tunasema happy birthday Lissu, happy birthday Tundu Lissu, happy birthday Mwamba. Nilikusomea makala hii, jina langu ni Zakia Nanga kutoka hapa MwanaHALISI TV.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.